Sio mara ya kwanza kuona StanBakora na BarakaThePrince wakizinguana kwa kutaniana, na kuna wakati kama unakumbuka Baraka aliachia ngoma yake ya Nisamee ambayo aliimba na Alikiba, alafu StanBakora kama akaifanyia video cover akapaka masinzi usoni akimuigiza tu Baraka jinsi ambavyo alivyo. Ni issue ambayo kikweli kwa kipindi kile Baraka hakupenda kile ambacho alikifanya Stan, na ikapelekea wakazinguana kidogo mtandaoni, lakini mwisho wa siku ilikuja ikaja ikaisha. Na Stan ameendelea, kuna baadhi wakati fulani hivi anakuwa anamtania BarakaThePrince. Kwa ni watu ambao tumezoea kuona wakitaniana, na Stan amekuwa ni mtu wa kwanza ambaye anaanzisha utani kwa kumtania Baraka. Sasa nilikuwa napitia ukurasa wa Instagram wa StanBakora, nikaona kwanza ameposti picha mbili kwa pamoja kama unavyoziona, picha ya Baraka na picha hii hapa. Alafu kwenye caption akaandika, leo majira ya jioni niliposti hiyo picha ya pili ya mtoto na kuandika hongera sana BarakaThePrince. Na binafsi sioni kama kuna jambo baya hapo. Kiukweli huwa nataniana sana na Baraka. Sasa nimeshangaa leo baada ya kuposti hiyo picha akacomment mambo ya ajabu, pia akanipigia simu na kuniambia nifute hiyo posti, na mimi nilimuelewa nikafuta kweli. Kinachonishangaza, hata baada ya kuifuta hiyo picha ya mtoto bado ananipigia simu na kunitishia pamoja na kunitukana. Sasa labda nikwambie tu mwanangu, huna cha kunifanya chochote. Hapa kamtusi kidogo, alafu akamwambia wewe mtu gani hujui utani, yani upo kama kolombwe. Sasa endelea, I will show you, na sitakuja kuandika tena hapa. Unaona, kwa hiyo hiki ambacho amekiandika Stan ni kwamba aliposti picha hii ambayo anasema ya huyu mtoto, alafu akamwambia ongera sana Baraka. Nafikiri alimaanisha kwamba pengine huyu ni mtoto wa Baraka na akaposti ili kumpa ongera. Kwa hiyo Baraka yeye binafsi hakupenda kile ambacho Stan amekiandika na akamwambia kwamba naomba ufute na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ambacho hapa na complain Stan ni kwamba kwa nini Baraka amekuwa ni mtu ambaye pengine hapendi utani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amesema kwamba hana cha kumfanya chochote kile, na amesema hatakuja tena kuandika wapi mtandaoni. Kwa hiyo ambacho nakiona hapa ni kwamba Baraka hajapenda kile ambacho StanBakora amekiposti na kumtania kwa mtindo kama huu. Nilikwambia kwamba sio mara ya kwanza Stan amekuwa anapenda sana kumtania Baraka. Sio mara ya kwanza, ni habari ambayo wengi tumeshaizoea, tunaiona ikiwa inaendelea kwa wakati fulani hivi. Kwa hiyo hii imefika wakati ambao Baraka ameona hapana bro, umefika wakati ambao sio sahihi, na akaamua kumwambia futa. Na alivyofuta anasema kwamba Baraka akawa anampigia simu tena Stan. Kwa hiyo utaona kabisa, nafikiri imefika kwenye wakati ambao kila mmoja amekuwa hajapenda kile ambacho mwenzake anakifanya. Baraka hajapenda Stan kumposti hivi, lakini pia Stan hajapenda Baraka kuchukulia utani kama hasira. Nimeona watu wengi sana wamekuja hapa kucomment kwa hiki ambacho amekiposti hapa Stan. Huyu Muna Love ameandika, kwanza amecheka, alafu akasema ila kweli ndio kuposti huyo mtoto Stan dhambi. Huyu hapa Sogidoge ameandika nilijua tu moto utawaka. Huyu amesema nilikuwa naomba serikali posti irudiwe, irudiwe. Ametania kidogo hapa. Unaona wengi wamesema, huyu anasema kwani mtoto mwenyewe anasemaje? Na asilimia kubwa ya watu wamemzoea kwamba Stan ni mtu ambaye anapenda sana masihara. Wengi hapa wamekuja tu wanacheka, hawachukulii sana hii serious. So umeona posti ambayo ameweka Stan hapa na hizi picha ambazo aliziposti, na picha hii ndio imefanya Baraka akasirike. Niambie wewe kwa hiki ambacho amekiandika Stan una mtazamo gani? Lakini pia kubwa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.